Majina zifufuliwe kwa pamba, na bila pamba, bila mkulima, hata kama mwingine analima eka moja, a quarter an acre or a half an acre, kwa sababu mimi najua kwa miaka yangu hii pamba ndiyo ilikuwa cash crops katika Busia.
Ndicho kilio cha mzee Barnabas Nyapara kutoka katika kijiji cha Kokare, eneo bunge la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia, akisimulia kwa machungu toka moyoni kutokana na kuporomoka kwa kampuni za pamba na ukosefu wa mbegu ya zao hilo, jambo ambalo linazidi kumtia msumari moto kwenye kidonda.
Hata tukilima pamba bila kufufua majina hii kama Malaba Malakisi, Amukura, Muluanda na Mbale na ingine ile ya kina Rivatex huko ya huko Homa Bay huko yote wafufue, ndio inampa mkulima nguvu, ready market. Mkulima anaweza kulima pamba kama iko ready market, cash crop, na bei ya pamba yaongeze pia, because it is one of the initiative kumpa mkulima awe na nguvu zaidi kwa shamba. Unaweza kupalilia pamba 4 to 5 times, then picking, harvesting. Ukiona hiyo there's a little margin for, because ukulima pia ni biashara. Mimi nalima pamba nikijua ya kwamba I have got a clear record. Nataka pia pamba, bei ya pamba pia inunuliwe.
Mzee Barnabas aliyefanya kazi na kusalimu amri kama afisa wa polisi katika taifa la Uganda amemtaka katibu mkuu mtendaji Daktari Juma Mukhwana kujitokeza waziwazi na kumpiga jeki na mbegu za pamba kama njia mojawapo ya kuendeleza kilimo cha pamba kwa zaidi ya ekari 50 ambayo kwa sasa ameamua kulima mahindi, wimbi pamoja na mihogo kwa sababu ya ukosefu wa mbegu ya pamba.
Maombi yangu kama mkulima wa pamba zaidi ya miaka 30 40 kwa kijana yangu Mheshimiwa PS Dr. Juma Mukhwana, nalima wimbi, nalima mahindi, lakini nikitoa hizo niko na eka zaidi ya 50. Nataka mbegu ya pamba nianza kupanda ndani ya hiyo ili uchumi ya Kenya ifufulike kwa upande ya pamba.
Yote tisa kumi ni kuwa ameitaka serikali ya kaunti na serikali kuu kuingilia kati na kuimarisha kilimo cha dhahabu nyeupe, yani pamba, kama njia mojawapo ya kufufua uchumi wa taifa hili.
Serikali ya Kenya inaheshimu ukulima zaidi. It is a backbone of the Kenya economy. Sasa hiyo kufufuliwa majina rithi zote, kama kuna pamba, kama kuna mbegu, tutalima na kitu gani? Kijana yangu, nakuomba kwa heshima, nikinyenyekea mbele yako, uniletee mbegu nilime. Niyo ni mfano mmoja katika Busia na Western Province na Kenya mzima yote.
Ndicho kilio cha mzee Barnaba Nyapara akitoa wito kwa serikali ya kaunti na serikali kuu kuweza kufufua viwanda vya pamba, hususan kuweza kuimarisha kilimo cha pamba. Nikiripotia Mpakani TV kutoka katika kijiji cha Kokare, eneo bunge la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia. Langu jina ni Sani Matano.